Unahisi ni kwa nini watu wengi huwa wana mawazo ya biashara lakini wanashindwa kuanzisha biashara zao?
Watu wanaogopa hasara bro. Unajua biashara inahitaji willing. Lakini pia mtu anawaza anaanzisha biashara labda ya 1 million. Mtu anaona nikiingia hasara 500,000, 700,000, sioni ninachokipata, sioni faida. Yeah. Lakini pia mtu anaweza akawa anaogopa kufanya biashara, confidence, mtu hana ile kujiamini kwamba nifanye biashara niuze maandazi au niuze nini, mimi siwezi fanya hii biashara.
Mtu anaona hizo biashara sio hazimfai za watu wengine.
Hazimfai, wakati ukiangalia hata wafanyabiashara wakubwa walianza hivyo hivyo. Yeah. Lakini pia mtu anaona nikianzisha biashara sina vifaa vinavyoweza kunisaidia ni promote biashara yangu. Let's say nikawa na simu nzuri, nitakuwa TikTok, Instagram, biashara yangu itakuwa brand.
Okay, so kwa mfano simu inamsaidia nini mfanyabiashara?
Simu kwa mfanyabiashara of course ina faida nyingi. Naweza nikatumia simu yangu hii nikapromote biashara yangu Instagram, watu wakaiona, mtu anaagizia mzigo online.
Ah, kwa hiyo inasaidia mfanyabiashara kufikia wateja.
Ndio. Kwa mfano nyie dukani kwenu mna simu gani ambazo zinamfaa mfanyabiashara anayetaka kuanza biashara yake?
Ah, okay. Sasa ukisema simu ambayo inamfaa mfanyabiashara, mfanyabiashara kitu kikubwa anachohitaji ni simu ambayo inapiga picha nzuri, lakini pia inarekodi vizuri. Wakati huo pia inajitahidi kukaa na chaji. Sasa kwenye simu hizo pale ofisini kwetu tuna simu kama Samsung, tuna iPhone na Google Pixel. Okay? Ya, akija sasa pale inategemea na bajeti yake na nini, tutamchagulia simu ambayo ni nzuri na bora ambayo itamfaa kwenye matumizi yake ya kazi. Lakini pia kama yeye mwenyewe ana simu ambayo tayari anayo, tuna huduma ya kufanya top up. Anatopa simu yake, anaongezea hela kidogo, tunampa simu ambayo ni bora zaidi ambayo itamfanya aweze kupromote bidhaa zake kwa kuwa ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafanyabiashara wote, lakini pia mtu ambaye anahitaji simu nzuri itamfaa kwenye kazi zake za kila siku.
Aha. Kwa mimi nikija nikisema nakuja kutop up hii simu yangu, mtanipa iPhone?
Kabisa kabisa, tunakupa tena iPhone ambayo nzuri kabisa ambayo itakufaa kwenye matumizi yako ya kila siku ya kazi.
Basi sawa, nitakuja kuacha hii simu yangu hapo kwenu.
Karibu sana.
Asante.